Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika wote kwa ujumla kurejea na kujifunza kilichotokea Rwanda mwaka 1994 ili mauaji ya hayo yasije kutokea tena katika nchi yoyote kwa sababu majeraha yake ni makubwa. Dr. Mwakyembe ametoa wito huo katika hotuba yake kama mgeni rasmi wa maadhimisho ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na balozi wa Rwanda nchini Eugene Kayihura, mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Alvaro Rodriguez na waziri mkuu mstaafu Salim Ahmed Salim.
Hatuna uwezo kubadilisha yale yaliyotokea nyuma, ila tuna uwezo mkubwa kubadilisha mambo yetu ya leo na ya baadaye, kwamba kusitokee tena mauaji kama haya. Ni kitu kinatisha sana, na katika hotuba yangu nimesisitiza kwamba mauaji ya kimbari hayatokei kwa ghafla, hayatokei kama radi wakati wa mvua. Hapana, yanaanza kwa chokocho ndogo ndogo, chokochoko, kwa maneno maneno ya uchochezi madogo madogo, baadaye yanakuja kuigawa jamii na kuleta mpasuko ambao unakuja kushtuka, unasababisha mauaji ya kimbari kama ilivyotokea kwa ndugu zetu wa Rwanda. Tumesema tumejifunza kwa wenzetu na kamwe yasije katokea tena katika bara la Afrika. Na sisi wa Tanzania tunaelewa vizuri zaidi kilichotokea Rwanda, kwa sababu Rwanda ni ndugu zetu, Rwanda ni majirani wetu. Kwa hiyo ilipotokea hiyo hali, wengi ambao walitishiwa na hiyo hali ilibidi wavuke mpaka kuja Tanzania, na sisi tuliwapokea ndugu zetu kwa usalama wao. Msisitizo wangu leo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ni kwamba tujifunze kutokana na kilichotokea na tuhakikishe kwamba yote yanayosababisha au yote yanayokuja baadaye kuleta hali ya mauaji kama hayo, tuhakikishe tunadhibiti mapema kwa manufaa ya kizazi chetu cha leo, kesho na kesho.
Kwa upande wake, Rodriguez amesema tukio la Rwanda la mwaka 1994 lililosababisha watu zaidi ya 800,000 kupoteza maisha halikubaliki na linapaswa kupingwa kwa nguvu zote ili lisijitokeze tena.
Happen again. And what we hope is that by bringing attention to what happened in Rwanda during those terrible 100 days in 1994, is to draw global attention to the fact that things like this can never happen, that this type of human cruelty is unacceptable, as has been highlighted by the UN Secretary General, Mr. Antonio Guterres. And we also thank the United Republic of Tanzania for being committed to peace and to support peace efforts internationally around the world. Thank you.